Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kama kawaida, kipindi chetu cha Elimika na Nuru. Na leo alhamdulillah, kama unavyoona mambo kidogo yapo vizuri, hali ya hewa iko vizuri, upepo upepo, baridi baridi kwa mbali, lakini alhamdulillah tunaweza kufika maeneo haya na tunashukuru Mungu. Naomba moja kwa moja tuingie katika utaratibu wetu ya kuyatambulisha maswali. Kama kawaida, maswali yetu ni matano, na maswali haya matano leo tutakwenda kujua ni ipi safari ndefu katika tarehe ya mwanadamu. Hilo ndo swali la kwanza, ni ipi safari ndefu katika tarehe ya mwanadamu? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili tutakwenda kujua katika msahafu kuna sura ngapi? Katika msahafu kuna sura ngapi? Hilo ni swali la pili. Lakini swali la tatu ni suna kwa mwanamke anayehiji kuvaa nikabu. Ni suna kwa mwanamke anayehiji kuvaa nikabu, ni swali la tatu hilo. Lakini swali letu la nne tutakwenda kujua swali letu la nne linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi gani na amekufa katika nchi gani? Swali la nne linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi gani na amekufa katika nchi gani? Hilo ni swali la nne. Lakini swali letu la mwisho ambalo ni la tano, tutakwenda kujua ni masomo gani mawili ambayo wanafunzi wetu skuli huwa yanakimbiza sana. Ni masomo gani mawili ambayo wanafunzi wetu skuli huwa yanakimbiza sana? Maswali hayo naona leo yako vizuri, naamini sitaweza kuzunguka sana. Basi mpenzi mtazamaji, naomba tuwe pamoja, tunahakikisha tunapata majibu ya maswali hayo. Lakini kukumbushe tu kitu cha msingi, kuweza kusubscribe channel yako, lakini pia kama kutakuwa na comment zozote, basi unaweza ukaangusha katika sehemu yako ya kujidai hapo. Ninayekuongozea kipindi hiki kama kawaida ni Ali Jafar, lakini leo sipo mwenyewe tu, nipo na mpiga picha mahiri sana, niko na Alustazi Abdullahi Hasira. Kwa pamoja tumejitolea kuhakikisha unapata elimu kupitia kipindi hiki, na kama unavyojua elimu bora ni yenye kufanyiwa kazi, basi na sisi tumejitolea pia kujitolea katika hali ya imani kabisa kuhakikisha unapata elimu ile ambayo na wewe tunakuomba ukaifanyie kazi. Basi naomba tuungane, tuingie katika mtaa, tuonane na wananchi ili waweze kutupa majibu ya maswali hayo. Asante. Ni safari gani ndefu kabisa katika tarehe ya mwanadamu?
Tarehe refu ya mwanadamu hiyo ni kufika kwenye kaburi ndio safari
Ni kufika kwenye kaburi. Ni safari gani ndefu katika tarehe ya mwanadamu?
Mtihani kidogo.
Mtihani. Ni safari gani ndefu katika tarehe ya mwanadamu? Huwezi kufahamu.
Safari ndefu kabisa katika tarehe ya mwanadamu ni safari ya mauti. Hiyo ndio safari ndefu kabisa katika tarehe ya mwanadamu.
Safari ndefu kwa mwisho wa mwanadamu ni mauti, ni mauti.
Ni mauti. Sawa, mpenzi mtazamaji,
Sasa ndo kujibu, sisi tunaona ndo safari ndio hiyo ndio ndefu.
kama ulivyosikia uchambuzi mbalimbali tumeweza kupata hapa, lakini kwa jibu ambalo nimeliandaa mimi sijalipata kupitia watu hawa, naomba swali hili niliache niingie katika swali jingine. Hili lilikuwa ni swali namba 1 na naenda kuliacha naingia katika swali namba 2. Ni lipi hilo? Naomba ubaki hapo, tuendelee, tunamaliza maswali yetu kwa ukamilifu. E bana, hebu tuambie katika msahafu kuna sura ngapi?
Katika msahafu sura nyingi,
Sura zipo ngapi?
sura zipo.
Katika msahafu kuna sura ngapi?
Kuna sura aya 6,000 mia ngapi sijui,
Na sura
sura sijui ngapi.
Maalim, tusaidie. Bado. Msahafu una sura ngapi?
114.
100?
14.
Uhakika? Uhakika?
Uhakika. Sasa hivi naturekodi au?
Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, umekwenda kusikia katika msahafu kuna sura 114. Katika utaratibu huu basi swala tunaliacha na tunakwenda kulianza swala namba 3. Hili lilikuwa ni swali namba 2, tumeenda kupata jibu katika msahafu kuna sura 114. Ni kweli kabisa. E bana, mimi na zawadi ndogo naomba nikupatie. Mimi naitwa Ali Jafari, naongoza kipindi hiki cha Elimika na Nuru. Swali ni dogo tu, ni suna kwa mwanamke anayehiji kuvaa nikabu?
Ni suna kwa mwanamke anayohiji kuvaa nikabu?
Si sunna.
Eh?
Sio sunna.
Bana, hujasahau?
Na sio sunna.
Na uhakika kabisa.
Sio sunna.
Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, swali letu la tatu linakwenda kupata jibu kwa mtu mmoja kabisa. Kama ulivyosikia, ni kweli kabisa kwa mwanamke anayohiji sio vizuri kuvaa nikabu, sio suna, au unaweza ukasema ni haramu kwa mwanamke anayohiji kuvaa nikabu. Ni kweli kabisa, na hili nilikuwa ni swali namba 3. Basi katika utaratibu tunaliacha, tunakwenda kulianza swali namba 4. Ni lipi hilo? Naomba uendelee hapo hapo, acha kuperuzi sehemu nyingine. Katika utaratibu mimi na zawadi ndogo naomba nikukabidhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi gani na amekufa katika nchi gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi ya Maka, amekufa Madina.
Asante, tunashukuru mpenzi mtazamaji, jibu umelisikia. Tumeambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi ya Maka, amekufa katika nchi ya Madina. Katika swali letu namba 4 leo, naomba uniambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi gani na amekufa katika nchi gani?
Amezaliwa Maka, amefia Madina.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazaliwa katika nchi ya Maka, akafia Madina.
Akafia Madina. Katika swali letu la 4 bado jibu linaendelea kuwa issue. Naomba ubaki hapo hapo, tunahakikisha tunamaliza jibu hili. Naamini sitaweza kuanguka. Nimebakisha mtu mmoja ama wawili, nitakwenda kuangalia na ustaarabu wa watu nitakaokutana nao. Vipi?
Kazaliwa katika nchi ya Saudi Arabia na kazikwa katika nchi ya Saudi Arabia.
Uhakika mwalimu?
Hakika.
E bwana, watu wanakuangalia kule.
Naam. Ndio, naam, ndio jibu lake hilo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni kweli kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi ya Saudi Arabia na amekufa katika nchi ya Saudi Arabia. Ingawa wengi tumeenda kuwasikia Maka kafia Madina, hii ni vitu ambavyo utanitafuta kwa muda wako nitaweza kukufahamisha, lakini jibu kamili ni kweli kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi ya Saudi Arabia na amekufa katika nchi hiyo hiyo. Swali letu la 4 linakwenda kuishia hapa baada ya kupata jibu kamili. Sasa tunaliacha swala hili, tunakwenda kumaliza swala letu la 5. Ni lipi hilo? Naomba baki hapo, acha kuperuzi sehemu nyingine. Asante. Swali ni dogo tu. Ni masomo gani mawili hayo ambayo yanasumbua sana vijana wetu skuli, yanasababisha akiingia mwalimu yeye anachupa kuta? Ni masomo gani mawili ambayo wanafunzi hupenda sana kuyakimbia?
Kiarabu na hesabu.
Kiarabu na hesabu. Una uhakika?
Aha.
E bwana.
Ndio.
Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, ni kweli kabisa kama ulivyosikia, masomo haya mawili Kiarabu na hesabu ni masomo ambayo yanasumbua sana katika masomo yote yaliyobakia. Basi haya ni masomo ambayo yanakuwa ni mtihani. Ni kweli kabisa, hilo nilikuwa ni swali letu namba 5 na limeishia hapa. Tunashukuru mpenzi mtazamaji. Katika utaratibu na zawadi ndogo naomba nikupatie kwanza.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Haya. Mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, huyo alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa katika kipindi chetu cha Elimika na Nuru, na labda tu nikukumbushe leo tulikuwa na maswali matano. Maswali haya matano kama kawaida. Swali letu la kwanza tulienda kuulizana ni safari gani ndefu katika tarehe ya mwanadamu? Swali hili tumezunguka kadri tulivyojaliwa, hatukuweza kupata jibu, lakini kupitia nafasi hii nitakwambia jibu lake ni safari ya Isra wal Miraji, nafikiri inajulikana. Lakini vile vile katika swali namba 2 tumeenda kuulizana katika msahafu kuna sura ngapi? Katika msahafu kuna sura ngapi? Hilo lilikuwa ni swali namba 2, na tunashukuru swali hili limeweza kupata jibu. Tumeenda kuambiwa katika msahafu kuna sura 114. Ni kweli kabisa. Katika swali letu la tatu tumeenda kuulizana ni suna kwa mwanamke anayehiji kuvaa nikabu? Ni suna kwa mwanamke anayehiji kuvaa nikabu? Jibu ni hapana. Anaweza nikasema ni haramu kwa mwanamke anayehiji kuvaa nikabu. Ni swali la tatu hilo mpenzi mtazamaji, lakini katika swali la nne tumeenda kuulizana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi gani na amekufa katika nchi gani?
Swala hili tulizunguka sana, lakini tunashukuru tumeweza kupata jibu. Tumeambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika nchi ya Saudi Arabia na amekufa katika nchi ya Saudi Arabia. Ingawa wengi waliangukia Maka na Madina, lakini jibu halikuwa sahihi. Mpenzi mtazamaji, katika jibu letu la mwisho ni lipi na namba 5, tumeenda kuulizana ni maswali gani mawili, ni masomo gani mawili ambayo vijana wetu skuli huwa wanakwepa kwepa sana. Masomo haya mawili ni yepi ambayo wanafunzi skuli huwa wanakimbia kimbia sana? Tumepata jibu kwa mtu mmoja kabisa, ametuambia kwamba ni Kiarabu na hisabati. Kiarabu na hisabati ndio masomo kidogo wanafunzi wengi huwa wanapiga piga chenga. Kupitia maswali hayo na majibu, basi mimi nitakuwa sina la zaidi tena katika kipindi hiki. Nikukumbushe tu ulikuwa na mimi ndugu yako katika imani. Mimi naitwa Ali Jafar, lakini nipo na mpiga picha wangu matata sana Al-Ustazi Abdullahi Hasira. Kwa pamoja tumejitolea kuhakikisha unapata elimu kwa namna moja ama nyingine. Kama unavyoona tunapita mtaa kwa mtaa, kona kwa kona, ili mradi hata maskani sisi tunakufuata, ili mradi tu elimu inafika. Basi nikukumbusha kitu cha msingi, kuweza kusubscribe channel yako ili kuweza kupata matokeo haya na mengine na mengine na mengine. Lakini pia kama kutakuwa na komenti zozote, basi unayo nafasi ya kuangusha komenti zako ili kuweza kuboresha kipindi chetu. Kitu cha msingi tu, naomba usiache kufuatilia kipindi hiki, na panapo majaliwa tuonane katika kipindi chengine. Wabillahi taufik.